Lakini huenda yale mtu anayoyafanya iwe si ya kheri. Wanasema maulama, husnu niyya ma yulazimu husnu al-a'mal, nia kuwa mzuri hailazimu matendo ya mtu kuwa mazuri. Na msiba ambao kwamba umekuwa mkubwa kupita maelezo wakati wetu wa saa hii ni msiba unaohusiana na vijana wanaojinasibisha na usalafia. Huo ndo msiba mkubwa. Wa hal atakum hadithu alfajara alliam nakira alhumuri almustanfira almukadhibati almuzawwira bala himarun minhum fabala ashara wa ahmira wa ahmira fataradafat alhumru biabwaliha وتعاقبت البهائم على تجهالها. ومن العجائب والعجائب جمة أن تسخر القرعاء بالفرعاء. Hivi nyinyi haijawafikieni habari ya mtu mmoja muovu aliyovaa ngozi ya kondoo na asili yake ni fisi, aliyozusha akaongea mengi ya urongo na mambo ya ajabu ni mengi, ila ajabu zaidi ni mnyama aliyokuwa na pembe kumtumia asiyekuwa na pembe kwa kufanyia maskhara wengine. Nikikusudia ya kuwa tunaotarajia wako na elimu kuweza kuwatumia wajinga kwa kufikia malengo yao, na hilo ni jambo la kushangaza. Na saizi walillahi alhamd wameweza kuchukua majukumu ya kuongoza umma na kuelekeza umma kwa usawa, watu ambao kwamba hawajui usawa ndo wakawa wanaongea yasiyofaa kuongewa. Na lau tutaangalia kwa kina zaidi, tutapata zile alama ambazo kwamba twasema ni za makhawarij ndo huenda zikapatikana kwa vijana kama hao wanaojiita masalafi saizi. Wa aqulu hadha ala mil'i fiya, nasema haya kwa kinywa kipana, hasa vijana wa msikiti unaoitwa Ghufail, kutoka kwa walimu hadi wanafunzi. Na mimi napenda kusema ya kuwa kamwe usitarajie kivuli kilichonyoka katika mti uliopinda. Mti ushapinda kweli, watarajie kivuli chake kinyoke? Haiwezekani. Na wamesifika masalafi, wallahi Allah yashhadu ala ma aqul, hakuna yoyote kati yetu hapa yuwapinga usalafi. Bila shaka usalafi ni manhaji, na hakuna ibada ya mtu yoyote itakuwa ni sahihi ikiwa hata wafuata masalafi, lakini sio wa Ghufaili. Hapa ndo mushkila huko. Hao masalafi wa Ghufaili ni masalafi feki, ni masalafi wanaotia dosari masahaba. Kumtia dosari mtu si lazima umwambie mpumbavu, lakini kumtia dosari mtu ni kusema mimi babangu ni fulani, alafu yale unayoyafanya babako yapinga, shamtia dosari babako. Wallahi hatukupata watu ambao kwamba ni masalafi ikawa wao hamu yao ni kuwafanyia watu maskhara na kuharibia watu ardhi zao na kukejeli watu na kuwafanyia watu tanabuz bila alqabi sayyi'a, kuweka majina mabaya. Hakuna katika masahaba. Bal Abu Dharr Alipomuita Bilal ibn Rabah kwa jina baya, atukhatiuni ya ibn Sauda, Mtume akamkemea na kumwambia atuayiruhu ala ummihi ya Aba Dharr. Huenda ukasema Bilal ni mtu mwema, lakini ni yupi katika masahaba ambao kwamba ilikuwa darsa zake, muhadhara wake hauwekwi kubainisha makosa na haki, unawekwa kubainishwa watu? Hapa ndo mushkila uliko. Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema jukumu la maulama ni kubainisha akhta na si kubainisha wanaokosea, kwa kuwa wanaokosea huenda wakatubia na Allah ni mwingi wa kusamehe, lakini makosa ni lazima yakuwe wazi. Ni manhaj salafi ambao kwamba ni sahihi ni pale unapomuona mwenzako amekosea, umfuate, umwambie kwa dalili hizi na hizi umekosea. Lakini itoke audio jisaa zima mtu awe akiongea matusi na ufedhuli na ubaradhuli na ujeuri na ujbu, na wala asibainishe makosa, hii kweli itakuwa ni usalafi ama itakuwa ni kutia dosari usalafi? Wao wanavyodai wasema sisi hatujui usalafi, sisi ni mahizbi, ni mubtadi, ni khawarij, ni masufi, walillahi alhamdu wal minna. Lakini sisi tuwaambia qad qalaha alladhina min qablikum fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Maneno kama hayo wameshasema kabla yenu. Uzuri Allah tabaraka wa taala hata tuhukumu kwa majina yale nyinyi mnatupatia. Allah atatuhukumu kwa moyo wetu na matendo yetu, na Allah ni adil. Lakini iko wapi manhaji salafi hapa Waislamu? Alafu ghurur imeweza wachukua watu kama hawa kutokea walimu wao mpaka wafanyikazi wao. Alianza mwalimu wao, Allah muhifadhi na muongoze kwa haki, Abu Hashim, wa adhkuru al-asma wala ubali ahad. Abu Hashim akasema nyinyi hamfundishi vitabu, sisi ndo twafundisha. Akafuatia Dilele, Allah muongoze, kijana ambao kwamba mashallah ana fani ya ubaradhuli na ufedhuli. Ikiwa ataka nimthibitishie aje, nitamthibitishia, na akitaka mimi nitamfuata tu. Na ni mara nyingi nishaonana na yeye, yeye aje nifuate, lakini nimeshaenda kwake mara nyingi, walillahi alhamdu wal minna, mpaka maktaba yake tukaingia na yeye mwenyewe akatukaribisha. Yeye pia akatoa audio, nyinyi hamfundishi vitabu, hii kupatia wewe uelewe nini? Wale kwamba sisi tufundisha, nyinyi mfanyeje? Fundisha. Ni alim yupi wa saa hii na wa zamani ambao kwamba mmemfanyia radi yoyote yule kumwambia wewe ufundishi, sisi tufundisha? Kidogo walillahi alhamd, huyo Dilele huenda ikawa yuko na akili, lakini hafikiri kinachotoka mdomoni mwake. Akafuatiwa na mwingine ambao kwamba labda hata akili hana, tafaa tumpeleke Potrizi akapima kwanza yuko na akili ama hana akili. Wajua siku zote kikubwa ng'ombe yuatingisha mkia, lakini hakuna siku mkia utatingisha ng'ombe. Ng'ombe yuatingisha mkia, lakini hakuna siku mkia utamtingisha nani? Ng'ombe. Sasa mkia ukatingishwa, walillahi alhamdu, akatokea huyo Ali Mwinyi. Yeye walillahi alhamdu, audio zake zote andiki jina lake Abul Harith. Bas akaongea maneno ambayo kwamba mimi mwenyewe naona mazito kwangu kuyasema, lakini ni lazima tubainishe ili turekebishe. Na mtu kama yeye anaodai ni salafi, ilikuwa ma yahiqu lahu an yaqula mithla hadhihi almaqula, ila tunamwambia lam yaud lirrajuli qima mithluhu mithlu albahima, Lam yaud lirrajuli qima mithluhu mithlu albahima. Huyu mtu kwa maneno yake ametuonesha kwamba hana kima chochote. Ndio mimi nikamwambia al-lisan qimatu insan, ulimi ndio unakuonesha daraja ya mtu kulingana na yale anayoongea. Na mimi nikisema hao ni watoto, sikusudii mimi ni mkubwa wao, la. Mtoto atahukumiwa ni mtoto kwa sababu ngapi? Mbili. Sababu ya kwanza uchache wa elimu yake, sababu ya pili kwa maneno yake, vile anavyoongea utajua huyu ana utoto bado. Sasa wao ni watoto. Kutokea huyu Imamu wa Ghufaili aliyeghafilika kwa sababu yeye mwenyewe kwa Ghufaili, Imamu wa Ghufaili aliyoitwa Dilele, ndo maana yote anayofanya si dini ni dili, si dini ni dili. Allah tuongoze. Afuatie huyu mwingine. Siku wao wanasema haya yote, sisi tufundisha, nyinyi mfundisha. Yani mpaka imefikia wakati sasa badala ya haki kufuatwa imekuwa sasa ni chuki. Si haki, ni uasidi, ni chuki, ni ghilli, ni hikdi, zote hizi. Lakini mimi nawaambia huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ard wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum huwa a'lamu biman ittaqa. Ye Allah peke yake yajua ni nani mchaji Mungu. Fala tuzakku anfusakum, msijifanyie tazkia. Mtu akwambia sisi tufundisha vitabu, nyinyi hamufundishi. Mtu yoyote atoke aseme khata ama makosa ambayo kwamba mashekhe wetu walifundisha wakawa yaamuruna an-nasa bil munkar. Wao wenyewe wasema nyinyi mwapiga vita usalafia, kwani sisi tuamrisha watu munkar gani? Lakini kuna yoyote atatokea ushuhuda kwamba mashekhe wetu wanaamrisha munkar? Si usalafi ni kitabu na sunna. Usalafi ni kitabu na sunna, si ndio? Sasa ni aula wao wafuate kitabu na sunna. Kitabu na sunna inasema ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu alfusuq ba'da al-iman. Hii tanabuz bil alqab ni tabia za kijahilia, si tabia za kisalafia, si tabia za kisalafia, za kijahilia, yani bimaana za kiukafiri na ushirikina kabla ya kuja Uislamu. Tanabuz bil alqab, fulani hivi fulani vile, bali hawaitwi na majina. Atoke yoyote katika wasomi wao, mashekhe wao, aseme kwamba hii ndio usalafi. Tuzidi kubainikiwa na kutambua kiasi cha ujinga wao, kwa sababu si lazima uangalie debe ndio ujue kama lina tende, bali mlio wa debe wa kutosheleza kujua debe liko na nini ndani, kama liko empty au liko na kitu. Na mimi nitawaambia tu, wao ni madebe matupu. Walinau yambahu bima huwa fi, na siku zote chombo kinamwaga kile kitu kiko ndani, na wao hawana kitu. Ndio mimi nikasema kama ni ufedhuli na ubaradhuli na fujo, si lazima tukasomee madrasa. Mtu yoyote kati yenu akiinusha ufedhuli, kila mmoja yuko na uwezo wa kuongea. Lakini ikija hatu burhanakum in kuntum sadiqin, hapo ndo ambapo kwamba waliokuwa wajinga wananyamaza. Ikiwa wadai shekhe afundishi au shekhe hakuna analojua, njoo ufundishe. Taalu allimhu, njoo mfundishe. Lakini yote imekuwa ni maneno ambayo kwamba hatufai kuzingatia. Waislamu makhawarij Wana sifa nitawatajieni tatu. Sifa ya kwanza, makhawarij kuwapinga wao ni adui wao, wewe ni adui wao kwa sababu umewapinga. Na masalafi hawa wa Ghufaili kutokea hao wote, nikisema Ghufaili masalafi wako wengi, masalafi wako wengi, lakini nasema wa Ghufaili kina Dilele wa Mamaa, wao ukiwapinga wewe si salafi. Alama ya wewe kuto kuwa salafi ni kwa kuwa umewapinga wao. Sifa ya pili, makhawarij kwanza wao yabdauna bitakfir wa yantahuna ila tafjir. Kwanza wanaanza kukufurisha, mwisho wamaliza kujirepua wao wenyewe. Na masalafi kuwapinga kwanza, jina la kwanza utapewa ni hizbi. Ndo wakaanza kueleza masheikh wetu, nyinyi mahizbi. Pili wakaja kuambia ai, mahizbi haijakolea vizuri, sasa imekuja mubtadi. Yani imefikia wakati saa hii shekhe wetu Sheikh Ali Bahero, ambao kwamba kila shekhe wa sunna yajua juhudi yake kutokea tuinukie miaka wa nyuma, bidii yake tuiona kuipigania sunna na kuipiga vita bid'a, leo hiyo tu mubtadi. Wa in ta'jab fa'ajabun qawluhum. Kitu cha kushangaza zaidi ni mpaka sasa pia shekhe yuitwa sufi, ubadul qubur. Maana kama sufi ni ubadul qubur, yeye ambaye kwamba akitetea nyinyi maubadul qubur, akipiga vita, yeye sasa ni sufi. Sasa wapi tuelekea? Tunapoelekea ni pazuri ama ni pabaya? Lakini twasema ya kuwa لو ضربت الجبل بالزجاج ألف ضربة ما انكسر، ولو سترت الصبح بكل شيء ما انستر. Lau utachukua kioo, chuma, kitu chochote kigumu useme nitapiga nao jabali, jabali haliwezi vunjika. Na ukisema mimi nitaziba mwangaza wa usubuhi kwa kitu chochote kile unachotaka kuziba, hauwezi ziba, itabakia jabali ni jabali vile vile. Na tuwaambia hawa maneno ya mshairi aliyosema, anasema mshairi: alam tara anna al-laytha laysa yadiruhu idha nabahat yawman alayhi kilabu. Hivi nyinyi hamuoni ya kuwa simba hakerekwi wala hapatwi na kisokoro kwinyo kwa kuwa anayembwekea ni umbwa. Umbwa atabokia abweke abweke abweke, lakini simba hata hana pressure wala hapaniki. Yajua huyu ni umbwa, kubwa lake atakalofanya ni kubweka, jambo lingine hawezi fanya. Wa wallahi la ara mathalan lihaulai alqaumi illa kadhubabatin haqiratin saqatat ala nakhlatin imlaqatin falamma hammat adh-dhubaba bil-insiraf qalat isti'la ayatuha an-nakhla tamasaki fa inni rahilatun anki faqalat an-nakhla al-imlaqa انصرفي عني أيها الذباب فهل شعرت بك حينما سقطت علي لأستعد لك وأنت راحلة عني. Mfano wao sioni isipokuwa ni mfano wa inzi alianguka kwa mti wa mtende uliokuwa mkubwa uliobeba tende nyingi. Alafu wakati inzi huyo ataka kuondoka, yofanya ujeuri kuambia, haya mtende, jua mimi naondoka sasa, jiziwilie ziwiliwe usije ukaanguka. Tende naambia, ewe inzi, ulipokuwa umetua na kuanguka kwangu sikukuhisi. Kweli mimi nitahisi wakati wewe waondoka mpaka mimi nijiandae? Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Sote hapa Hatupingi manhaju salafi. Salafi maana yake ni nini? Ni yoyote aliyokutangulia ni salafi. Firaun pia ni salafi. Faja'alnahum salafan wa mathalan lilakhirin. Chochote kilichotangulia ni usalafi. Faman ja'ahu maw'idhatun min rabbih fantaha falahu ma salaf, afa Allahu amma salaf. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Yoyote aliyotangulia ni salafi katika lugha. Kwa hivyo aliyokuzidi umri ni salafi kwako, aliyokuzidi umri ni salafi kwako katika lugha, sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Fatima, ya Fatima, ana khairu salafi lak, mimi ni salafi bora kwako kwa kuwa mimi ndo nimekutangulia. Na yeye ni baba, baba siku zote hutangulia mtoto. Katika lugha ya Kiarabu ni hivyo salafi. Ama katika kisheria salafi ni quruni thalatha almufaddala, karne tatu ambazo kwamba ni bora: karne ya masahaba, karne ya tabi'in, karne ya tabi'i tabi'in. Hizi ni karne bora, na sisi lazima ili tuwe sawa kwa manhaj ni tufuate masahaba, si tufuate watu wa Ghufeili. Masahaba ama usalafia wa masahaba ni usalafia usiokuwa na dosari, lakini usalafia wa Ghufeili huenda ukawa na dosari. Hatuwezi kukejeli masahaba kwa kuwa Ghufeili wako na dosari, la, tutawaambia dosari yao. Na mimi nawaambia kwamba makhawarij walipokuwa wakibainishiwa na Sheikh kwamba huu si usawa, wacheni, Sheikh aliitwa mnafiki, si ndio? Na mwisho akafanyaje? Akapigwa. Na hawa masalafi wale wakafasiri na kusema Sheikh yopinga nini? Yopinga nini? Jihad, si ndio? Sheikh yopinga jihad, ni mnafiki. Kumbe Sheikh ilikuwa yuongoza kwa usawa wa kufahamu jihad. Hawa masalafi wanaambua hivi ni makosa, wao badilisha kibao, Sheikh yopinga usalafi. Ni mawaidha mangapi na khutba ngapi Sheikh ametoa kuhusu kuongea akhlaqu salafia, undugu wa kisalafi? Kama pinga usalafi angeongea haya, angeongea. Lakini hawa watu wanaofahamu finyo Waislamu, hawa watu wanaofahamu finyo sana, uquluhum jamida, akili zao zimekauka, hazifanyi kazi. Adribu lakum mathala, kujua kwamba akili zao ni zimekauka ni hapa, hawafahamu mambo. Sikieni, mmoja wao asema, bwana, nimekutana na yule shekhe wao hizbi, akaniambia nyinyi, sikia vile anasema, akaniambia nyinyi masalafi ni mafisi. Wewe ukimwambia mtu wewe ni fisi, umemkusudia nani? Yeye au umemkusudia mtu mwingine? Yeye, si ndio? Lakini akubadilisha kibao. Kwa hivyo yuambia masahaba ni mafisi.
Siku nyingine nimekutana naye anaambia nyinyi masala, wewe fisi, masalafi mafisi. Yaani namwambia masahaba mafisi.
Masahaba ni mafisi, bimaana sisi masalafi sisi ndo masahaba. Sasa yuambia masahaba ni mafisi. Subhana malik qudus. Huu ndo uelewa sahihi kweli? Mfano mwingine nitawapigia kuonesha mimi nikisema kwamba hawa hawaelewi, wako na vitabu wafundisha waelewi. Wajua wameshindwa kutofautisha baina mambo mawili, baina kutafsiri maneno ya Kiarabu Kiswahili na baina ya kufundisha. Haya ni vitu viwili tofauti. Kama kutafsiri maneno ya Kiarabu Kiswahili kila mmoja yaweza, muhimu tu aelekezwe. Lakini kama kufundisha watu wametofautiana. Niwapigieni mfano tufahamiane vizuri. Mfano ni hii aya, tuwapigieni mfano. Allah sema wakadhalika naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuada, na vivyo hivyo tunakutolea Visa vya habari za manabii ili tuupatie thabati moyo wako. Hivi nilivyoongea nimetafsiri. Sasa vipi nitaongea ili nielimishe? Nitaongea hivi ili nielimishe. Ikiwa manabii waliomtangulia Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad ni nani bora? Mtume Muhammad ni bora kuliko wale waliomtangulia, si ndio? Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielezwa habari za manabii ambao kwamba si bora kumshinda yeye, yupata thabati katika moyo wake. Sembuse sisi umma wa Mtume Muhammad tuelezewe visa vya Mtume Muhammad, kweli tutakosa thabati katika nyoyo zetu? Sasa hapo umeeleza mafhumu na umestambit faida na umetoa ilmu, lakini ukitufasiria kila mmoja waweza na kufasiri, uweza fasiri ukaingia songo mbingo ukakosea, na uweza fasiri ukawa sawa, kwa kuwa si kila neno la Kiarabu likifasiriwa huwa ni sawa. Maana ya haya tutasema mtu kuona haya, mtu yuona haya, si ndio? Lakini katika Qur'an utapata imetajwa haya kwa maana tofauti. Yuqatiluna abnaahum wayastahyuna, utasema kwamba na yuona haya na wanawake, yuacha wanawake. Na huu mushkila ndio uliopatikana kwa wengi, mpaka mwingine akaja shekhe yueleza miongoni mwa mashekhe, asema amekuja kijana akamwambia shekhe, mikojo ya mtume ni tahir, iko tahara. Shekhe ambaye la, si tahara. Akasema angalia, watu wamevuka mipaka hadi wasema mikojo ya mtume ni tahara. Shekhe akasema huyu kijana yuongea hivi amemaliza jamia. Shekhe akamwambia haya maneno unayosema dalili yake iko wapi? Akamwambia dalili iko Sahih Bukhari. Subhanallah, mimi najua Sahih Bukhari, lakini hiyo hadithi sijaiona. Sheikh akasema, yule kijana akasema kwamba hadithi kwa Sahih Bukhari, mtume yomkojolea kijana kwa sababu mkojo wa mtume ni tahara. Sheikh akasema hata kama hiyo hadithi ni sahihi, lakini kiakili tu na kifikra haikubaliki hiyo, kwa sababu ni ukosefu wa adabu. Mtume atoe tupu yake mkojolee mtoto, akili gani? Kijana akasema dalili iko na nitakuletea, na ni mbele ya watu. Sheikh akamwambia niletee nione. Kijana akaenda kwa gari yake akachukua Sahih Bukhari akamletea. Sheikh akasema hadithi sahihi, lakini ni yale maneno kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi, ni wangapi waliotia dosari maneno sahihi na maafa yote yamepatikana kwa ufahamu mpotofu. Hadithi imekuja kwamba ameletwa kijana, jia ila nabii sallallahu alayhi wasallam bighulamin liyuhannikahu fawada'ahu ar-rasul fi hijrihi fabala alayhi. Sikieni vizuri, fawada'ahu ar-rasul fi hijrihi fabala alayhi. Aliletwa kijana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili Mtume amfanyie tahnik. Tahnik ni kuchukua kitu chenye sukari kama tende kutafuna, alafu baadaye umtie mtoto mdomoni. Mtume akamweka yule mtoto kwa mapaja yake, alafu hadithi akasema fabala alayhi, yakafasiri Mtume akamkojolea mtoto, Mtume akamkojolea mtoto. Mwisho hadithi hakuelewa vizuri. Mwisho wa hadithi Mtume alichukua maji akafanya rashi ile sehemu iliyokojolea, lakini asema angalia, fabala alayhi, Mtume alimweka mapajani akamkojolea. Sheikh ambaye subhanallah, ona matatizo. Huo mtoto ndo amemkojolea Mtume, si Mtume amemkojolea mtoto. Kwa hivyo mushkila sikufundisha vitabu vingi, ni kitu gani watu wamefaidika kwa vitabu vilivyofundishwa? Na ikiwa watu ni hawa ndio wanaofundisha vitabu, basi wapoteza wakati wa watu. Wallahi wanawadhulumu vijana wao na wanapoteza wakati wao, wanapoteza wakati wao. Na ukosefu wa adabu ulivyokuwa Umekuwa mkubwa zaidi, imekuwa wale ambao kwamba wameleta nuru katika ulimwengu huu, hasa Mombasa, ndio wanakojeliwa. Juzi si mbali, Jumatatu huyu ambao kwamba wajiita Ali Mwinyi, huyu Abul Harith huyu ambao kwamba ni dhaifa talib almatlub. Watu wameenda Saudia wasome, yeye sijui alienda kuuza kaimati, subhana malik al-Quddus. Manake amekuja, afadhali angebaki hapa tu. Sasa nguo yosema ilikuwa akimuongelea, yani hakuna aliyesalimika na wao hao watu mpaka siku ile. Kitu kikubwa wanachokitaka ni sisi tuwe mikia kwao, yani tufanye vile wao wanataka, hiyo ndo wanataka, na hiyo kitu haiwezekani Sheikh. Tangu lini mjinga akamuongoza mwenye elimu? Subhanallah. Sasa juzi imekuwa darsa yake yaongea yeye Masjid Aisha Jumatatu. Sasa yampiga radi Dr. Islam, yule afai, yule yaongea mambo mengi ambayo kama mimi siwezi ongea mpaka mwisho. Katika darsa zake yaweka maprojekta, masalafi waliweka projekta. Sasa huo si ndio upumbavu? Masalafi waliweka projekta, huo si ndio upumbavu? Wewe ambie masalafi waliweka projekta, wewe kwani umeweka laptop wa rekodi? Masalafi waliweka laptop. Lakini ndo yale yale, ndo yale yale. Hakuna siku mtu ataona kishogo chake, waona cha mwenzako wacheka, wasahau chako kikoje nyuma. Sasa ni mambo ambayo kwamba kweli watu wakiongelewa wafaidika kweli, ama tadhiyo la wakati ni kupoteza wakati tu, ni kupoteza wakati wallahi. Sote hatuchukii manhaji salafi, bali tunachokichukia zaidi ni ujinga ambao kwamba watu wako nao. Wacha niite ujinga. Na mimi nasema ya kuwa kutumia uslubu wao sishindwi, lakini nimeona ya kuwa tukitumia uslubu wao tuzidisha maradhi badala ya kuondosha maradhi. Waman yuzilu munkara biankara kaghasili alhaidhi bibaulin aghbara, anaondosha munkar kwa munkar ni kama mtu anayeosha hedhi na mkojo. Huyo ondosha matatizo, zidisha matatizo. Mwingine akasema yukhatibuni safihu bikulli qubhin faakrahu an akuna lahu mujiban yazidu safahatan wa azidu hilma kaudin zadahu alihraqu tiba. Safihi yonaongelesha na machafu mengi, na laiti huyu kijana ingekuwa hayo machafu hayo tuongelesha sisi, lakini kuongea watu ambao kwamba al-umma istafadat bihim, watu ambao kwamba la ilman bal umran wamemshinda, lakini yeye yuongea tu hao makadhab, madajjal, ukwaju. Subhanallah. Yeye yuwazidisha usafaa na ujinga na upumbavu wake, na mimi nazidisha upole. Ujinga warekebishwa na elimu, ujeuri warekebishwa na upole, na aliokosa hekima utamrekebisha kwa hekima. Mimi nasema hawa vijana hawafundishwi. Miongoni mwa madai yake wasema Sheikh Allah muhifadhi Sheikh Ali Bahero ni sufi na ni hizbi, ameenda Mpeketoni. Sheikh hajaenda Mpeketoni, ajue hilo. Sheikh hajaenda Mpeketoni. Nasema ameenda Mpeketoni, alafu ikawa yofanya mchango, yosema sisi sote la ilaha illa Allah, tuachane mambo ya maulidi kando, muhimu la ilaha illa Allah, tuchangieni la ilaha illa Allah.
Wewe unaenda Mpeketoni, unakwenda changisha, unasema anayepinga maulidi na asiyepinga maulidi tuchangieni la ilaha illa Allah. Hiyo ndo sunna unaijua wewe? Ama unataamali na taawan fima tafakna alayhi, au unakusanyikana katika uhizbia wenu wa Hasan al-Banna? Sasa kusema la ukweli ni mrongo.
Wewe hukuwa huko, mimi nilikuwa na Sheikh hakusema hivyo. Lakini hii mushkila wote inakuja kwa sababu gani?
Idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm, munapokezana kwa ndimi zenu na mnasema kwa kinywa chenu mambo ambayo kwamba hamuna elimu nayo, kwa sababu nyinyi mumekuwa na sifa ile ambayo kwamba kama wanafiki zamani, yatarabbasuna bilmu'minina dawair. Sasa hawahakikishi, wakipata tu wao tayari utakusaga. Kumbe subhanallah, matatizo wao ndio wako nao, na hao wanawafikishia hawafikishi usawa. Lakini mimi nasema kwa kuwa wao hawajasoma, kwa nini wao wangojea msikiti ujengwe watoe na saa zao za kipumbavu? Hao mashekhe ni mahizbi, hawafai kusikilizwa. Kama kweli nyinyi mwapenda haki, kwanza mjenge msikiti. Mwakimbilia kudakia kutoa nasaha na aliyekuwa hamjachangia hata mchanga. Hawa watu wana akili Waislamu? Hawa watu kweli wafaa waitwe salafi kweli ama ni matalafi hawa? Hawa ndo mahizbi. Yarmi alfata siwahu bidaihi wa yashku ilayka adh-dhulma wa huwa dhalum. Kijana yamrushia mwenzake maradhi na yashtaki dhulma, na yeye ndo mwenye kudhulumu mwenye maradhi hayo. Sheikh wamefanya bidii, msikiti wa tatu umejengwa Mambrui wa Sunna. Mbona kabla hapo ilikuwa wapeani na saa zao Mambrui? Kwani ilikuwa hakuna misikiti? Lakini hawana fikra ya maendeleo, hawana malengo, hawana hekima. Ndo maana wao wangojea watu wamalize kufikia malengo makubwa ndo watu ina safi kifeki na safi kifeki. Mwisho imefikia mpaka kuita mashehe kwa majina ya wanyama ambao kama ni najis. Huyo dilele huyo, mimi namuita dili, simuiti dilele. Na mimi nikisema mfedhuli watu wasema sivyo hivyo bwana, mbaradhuli sivyo hivyo. Mtu kutumia aya almunkhanika walmawqudha walmutaraddia wanatiha kunasibisha kwa mashehe, huo ni ufedhuli ama ni elimu? Niambieni nyinyi, ni elimu ama ni ufedhuli? Alafu hii pia ni istihza bil aya, ni kufanya istihza bil aya. Hii aya imeteremka kwa sababu wewe ustadili nao kwa mashehe. Hao ni mahizbi, kisha waite majina haya. Ikiwa kiongozi yuko hivi, ndo yale maneno, ikiwa kilemba kina matope, watarajia miguu ikoje? Kilemba kimejaa matope, miguu itakuwaje? Itakuwa haijulikani yakoje, zishazibwa na matope, amechafuka kabisa. Sasa mimi ningesema hawa hawajasoma, nathibitisha kwa hii. Sikieni Abdurrahman bin Nasir as-Saadi, Sheikh huyo tufundisha qawaid al-fiqhiyya kila wakati hapa. Anasemaje? Ad-dinu mabniyun ala al-masalih fi jalbiha wad-dar'i lil-mafasidi fa in tazahama adadu al-masalih yuqaddamu al-a'la min al-masalih wa ضده تزاحم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد. Dini imejengwa kwa maslahi. Kitu chochote unaangalia matatizo yao, mitazamo yao ni ya inzi, waangalia hapa tu, waangalie mbele. Ndio maana wafikii malengo wao, kuvamia misikiti ya watu wala hawajengi yao. Ni hiyo ghufeli tu wamebahatikiwa na hicho chumba ambacho kwamba kiko hapo Masjid Aisha. Ukienda na chumba, maana yake watu 50 hawaingii ndani, chumba kabisa. Dini imejengwa kwa maslahi, na kwa sababu Sheikh hutufundisha qawaid kama hizi, lazima awe yeye ndo wa kwanza kuzifanyia tatbik. Wewe utaenda vipi katika sehemu ambayo kwamba asilimia kubwa ni makhurafi, na wewe una malengo ya kuweka msingi pale wa sunna, alafu uje waambie nyinyi makhurafi maizbi hatutaki mchango wenu, ketini kando, tunawapinga? Kweli kuna msingi utapatikana wa sunna pale? Na ni kitu ambacho kwamba haijalazimishwa watu wachangia madrasa ya kisunna, na alhamdulillah anahesabika miongoni mwa watu ambao kwamba si wa sunna, na Allah amemuongoza akatoa 1.8 M kwa malengo ya madrasa Ya sunna. Sasa kilichofanyika ni uovu ama ni kheri? Sasa tukitumia mwenendo wao hawa tutapata kweli malengo? Kesho ukiona msikiti umejengwa sunna, si ndio utakuwa na ulimi mrefu na saa sasa wazitoe vizuri, hao mashaka wa kihizbi wasisikilizwe. Tuangalie ni maslahi makubwa zaidi ni gani? Angalia Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika wakati wa kiongozi anaitwa Tatar. Huyu ni kiongozi ambaye kwamba alikuwa na mambo mengi sana. Alipita mahali na mwenzake akaona watu wanakunywa pombe wengi, akapita hakusema kitu. Yule mwenzake akamwambia Ibn Taymiyyah, waona munkar wa taskutu anha, unanyamazia sayia usemi. Asema la, waache waendelee kunywa, waache waendelee kunywa, hakika kule kunywa kwao wanadhurika wao, lakini wakikosa kulewa wakawa wazima watawadhulumu wengine. Ibn Taymiyyah akaangalia maslahi. Hapa kuna vitu viwili vadhurika, ima wadhurike wao na wao wajidhuru wenyewe kwa kunywa mapombe yao mpaka walewe, au wasinywe pombe wawe nasiha, wadhulumu watu, waibie watu. Lipi ndo aula? Lipi ndo lepesi? Wadhidduhu tazaumu almafasid yurtakabu aladna min almafasid. Lakini wataelewa lini mambo haya wakati wao wenyewe kufundishana ni kutafsiri maneno ya Kiarabu kwa Kiswahili? Alkibru batru alhaqi wa ghamtu nnas. La hawla wala quwwata illa billah. Alafu hiyo, yani hiyo hadithi ni kama kifungua mlango. Kifungua mlango. Akiingia tu sasa yoporomosha ufedhuli sasa. Ukiuliza umepata faida gani iliyotoka, unasema umepata faida fulani, ni hizbi. Hiyo ndio faida kubwa utakayopata. Mkiangalia durus za Ibn Uthaymeen, durus za maulama wakubwa, hata saa hii Suleiman Ruhaili ana vitabu vingi amefanyia sharhi, ana vitabu vingi amefundisha, lakini kuna yoyote ashamsikia Suleiman Ruhaili akisema sisi twafundisha sisi, nyinyi amufundishi, amufundishi? Suleiman Ruhaili ana vitabu vingi, Fauzani Allah muhifadhi na vitabu vingi, lakini kamwe hautasikia sisi tufundisha. Na kweli wafundisha, lakini hawa ambao kwamba wapotezea watu wakati hao, wao ndo fujo tu, fujo tu, wafundisha wafundisha na hawana walifundisha. Kama wanalo wathibitishe kwa darasa zao, lakini hakuna. Wa hadhihi al-umur allati tanjali indakum masdaruha hiqdun wa ghillun wa qalaq wa hasad, lianna an-nasa ya'tuna afwajan fi halaqati shuyukhina. Haya mambo yanayodhihiri kwenu yote ni uasidi, ni chuki, ni ghilli, ni hikdi, kwa sababu wao katika darasa zao wanaohudhuria wengi ni nguzo za msikiti, wanaohudhuria wengi ni nguzo za msikiti. Leo ingekuwa hawarekodi zile darasa zao, sijui ingekuwaje, kidogo wasaidiwe na zile kurekodi, atatuma mwingine atasikiliza, lakini wengi wanaohudhuria kwa darasa zao ni nguzo za msikiti. Sasa wanasikia vibaya, yuhadhirun fayahdhurun, yuhadhirun fayahdhurun, wanatoa tahdhiri fulani usimsikilize fulani hivi, kisha subhanallah, baada ya kutoa tahdhiri yote aona watu wamejaa kuja kusikiliza. Ndio mimi nikawaambia tusiwe sisi tutashindwa akili na watu ambao kwamba ni washirikina makafiri. Wakati wa haji ilikuwa Makuraishi wanaweka watu kwa milango ya Makka, watu wakiingia, msimsikilize Muhammad, Muhammad ni kadhab, Muhammad ni sahir, Muhammad ni majnun, Muhammad ni shair. Ikawa wale watu wanaosikiza maneno ya Makuraishi washangaa, mtu ni majnun kisha mtu ni kadhab. Tangu lini? Allah subhanallah. Tangu lini ukaona mwana wazimu alafu ukasema yule mwana wazimu ni mrongo, lakini mwana wazimu huyu ni mkweli? Tangu lini? Au ukasikia mtu ni mwana wazimu alafu yotunga mashairi. Kutunga mashairi hitaji akili. Wewe muite mtu majnun alafu shair, wapi? Lakini walipoambiwa haya hawakukubali, Walisema wacha tukamsikie, tutatofautisha wenyewe. Waislamu, mtoto mdogo utamwambia usimsikilize fulani kwa sababu ni mtoto mdogo, apime unga na maji. Lakini shekhe, mpaka mtu mkubwa, shekhe, wewe umesoma mpaka thanawi, uenda mpaka jama, wachaguliwa watu wa kuwasikiliza. Fulani usimsikilize, msikilize fulani. Na wewe upime unga na maji, umebakia ni mkia tu wa kontroliwa, twende huku waende, twende huku waende. Ndio kuna mmoja amekuja kutoka, amesoma Yaman, amekuja. Alipoanza dawa zake wakamuita katika kambi ya usalafia, wakamuita katika kampuni yao, njoo bwana, wajua wewe umetoka juzi juzi kusoma, kwa hivyo lazima utushauri sisi, si kila misikiti uende, sisi ndio wenye kukuambia nenda huu usiende huu. Yule kijana alhamdulillah, Allah amempatia ufahamu mzuri, akauliza ni faida gani nimesoma sasa ikiwa nyinyi ndio mnichagulia pa kuenda na ya kusema, sasa faida gani mimi nisome? Uende ukasome miaka yote hiyo, alafu baadaye uchaguliwe pa kwenda, uchaguliwe ya kusema, uchaguliwe kusuhubiana nao. Ikiwa hujui wa kusuhubiana naye, basi wewe umesomea nini? Lakini yote hii ni wasili, yote yote ni wasili. Ndio ukaona mashehe wao hawaongei, lakini hawa ruwaibidha, hawa ambao kwamba ni sufahaul ahlam, hawa ambao kwamba hawana uelewa, ndo tharthar, ulimi mrefu sana. Mimi natoa challenge, atoke mtu yoyote wa kisalafi aseme kufanya tanabuz na kuwabandika watu majina ni katika usalafi, atoke aseme.
Sasa hii ni i'tiqadi. Sasa muuliza Fagio la Dari, wajua haya mambo? Radiyallahu ta'ala anhu akasema yule aliyemuua Uthman ndio aliyoleta yaqdat al-islamiyya, mwamko wa Kiislamu. Yani kifo cha Uthman, Sayyid Qutb ana furaha. Fagio la Dari waelewa haya mambo au someshi sera?
Hawezi. Na natoa challenge, waje Sheikh Bahero, Sheikh Bahero aketi tu atulie. Yeye ni mwalimu wetu, amefanya mengi, hatutaki kuendelea kumchosha, tunamhitaji kwa mambo mengi. Mimi na mimi wananijua vizuri, alhamdulillah, wananijua vizuri mashaallah, wanajua ujinga wangu kwa kiasi gani. Mwingine juzi anaambia wewe uko na shahada wapi? Kamwambia mpaka Dilela apate shahada na mimi nitapata shahada. Dilela akipata shahada mimi nitapata shahada. Waseme mimi ni hizbi, mimi ni safi, mimi nimekosa sehemu yoyote, wao waseme mimi ni wafuate wao, wanirekebishe makosa yangu mimi. Wacha sheikh mimi, au wao waniambie mimi niwaelekeze wapi nitawafuata, au waseme hoteli gani niwafuate. Hii ndio usalafi, watu kufuatana, kubainishiana vitabu. Mwaka mitatu nyuma, mitatu au minne, tulikuwa na halaka na daura ilmia Masjid Musa, na hapo ilikuwa hizi fujo ndo zimeanza na mashekhe wao, lakini alhamdulillah sasa hivi wamefunga midomo yao, wamebakia hawa wengine ndo wanasukumwa sasa. Mashekhe wamenyamaza, hawa wanafunzi ndo wasukumwa. Ikatokea audio yani wakati tuongea, mmoja katika watu tuliokuwa nao katika zile durusi akaongelea masala ya ikhlas, na wakati huo ilitokea fujo, mmoja katika masalafi kumpiga vita shekhe mwingine, kumwambia wewe hauna ikhlas, wewe tapeli. Ikawa watu wahukumiana mpaka ikhlas. Basi shekhe akaongelea masala ya ikhlas, akasema ikhlas ni kitu kilichofichika, hakigunduliki, mtu hawezi ambaye wewe una ikhlas wala hawezi ambaye wewe hauna. Jamaa kwa sababu wanaotea alfajiri tu, yeye mwenyewe akachukua kofia akamvalisha shekhe wake, kwa kuwa kofia imemtosha. Akajua hii mazungumzo ilikuwa yamgusa nani? Shekhe wake. Akaona kofia yamtosha akamvalisha mwenyewe. Alafu baadaye akaanza kurudi, wewe kwanza mimi sikujui, wewe watumiwa. Wewe utamfanyiaje mtu radi umjui? Hiyo manhaji gani shekhe? Wewe watumiwa, wewe hivi uko na ukoloni, hatuongea Kiarabu na Kizungu. Kuongea Kizungu ni ukoloni Waislamu. Wakati Ibn Uthaymeen alitamani sana laiti angejua Kizungu, lakini kumbe ilikuwa hajaelewa kwamba uzungu ni ukoloni.
Dilele ndo akasema kwamba waongea kizungu ni ukoloni, pia sisi kizungu twajua. First knock the door, we know who you are. La hawla wala quwwata illa billah. Bas huyu aliyefanywa raddi akaisikiliza vizuri, na alhamdulillah najua kurudisha raddi waweza, lakini anasema hawa tukienda kwa njia yao itakuwa kila siku rusha na kurushia, rusha na kurushia. Akaandika risala, jina ya risala inaitwa Al-Istinkaf fi Jahalati al-Ilmi wal-I'tiraf, kinyaa kwa wajinga wa elimu na kuwatambua wenzao. Kinyaa. Akaeleza ni nani, amesoma na nani. Walillahi alhamdu, katika ile risala pia akaandika kwamba mimi nimesoma kwa Sheikh Bahero, akaandika masheikh kadhaa. Kisha baadaye akaniambia mimi hii risala sipatii mtu mpeleke Dilele, la, mimi mwenyewe naenda kwa Dilele nimpe. Kaambia kama ni hivyo twende together, twende pamoja. Tukaenda siku ya kwanza tukamwambia Sheikh hayuko. Siku ya pili Sheikh hayuko. Siku ya pili tukaulizwa, mnataka kujiunga na nyinyi mwanafunzi au mkuja kufundisha na nyinyi? Huyo Sheikh akasema hilo si swali la wewe kuniuliza. Mimi namtaka Sheikh, yuko hayuko? Basi hayuko. Sikutaka kwamba yuko, lillahi alhamdu. Tukaenda maktaba. Tukaingia pale. Nikamuuliza Sheikh, wanijua mimi? Sema la, sikujui. Wanifanyia radi na unijui? Naam. Kwa vile unijui, risala yangu hii nimekuletea unijue mimi ni nani. Na mimi natamani sana uandike na wewe risala yako nikujue wewe ni nani. Wewe? Alhamdulillah akapokea risala. Lakini mpaka leo mpaka kesho hiyo risala haiwezi jibiwa. Si haiwezi jibiwa kwa kuwa yale yaliyoongelewa hayafai kujibiwa. La, haiwezi kujibiwa kwa kuwa hawa ni madebe matupu. Na njia hii hawezi. Alipopatiwa risala alitia zipu mdomo wake, hakumwongelea tena, na mikono yake ili paralyze, hakuweza andika. Kuna mwingine ananiambia, huyo mkombo ananiambia mimi yeye na huyo Dilele, afadhali huyo Dilele kuliko huyo. Dilele ni karaa, huyu ni faraa. Anaambia mimi ndo nilimkataza asiandike kwa kuwa niliona ile risala ilikuwa ni ujubu peke yake. Kamba ikiwa wewe ndo umemkataza basi kweli hawezi. Ikiwa wewe ndo umemkataza basi kweli hawezi. Kwa kuwa siku zote anakukanya ni yule aliyekuzidi elimu, lakini wewe uko chini kielimu kabisa, ndio mkanya mwenye elimu na hawezi. Hawezi. Angalia uslubu uliotumika ukapelekea watu wakasalimika na fitna na ufedhuli ukakosa kujibizana kila wakati. Mbona wao wasiandike hata risala basi? Fulani wakosea andike risala, fulani hivyo andike risala. Bali wao wasema msione mtu anayepinga bid'a ndo sunna hiyo, anayepinga ibadul qubur ndo sunna hiyo. La, nani alisema sunna ni muhayyaz kwa mambo haya peke yake? Hawa wamejitahidi kwa haya na nyinyi jitahidini kwa haya. Upungufu wa huyu urekebishe, upungufu wako aurekebishe, na gurudumu lisongee. Anasema Ibn Rajab al-Hanbali, almunsifu man ightafara qalila khata'i al-mar'i fi kathiri sawabi. Akasema Muhammad ibn Sirin, dhulmun li akhika an tadhkura aswa ma ta'lamu minhu wa taktuma khaira. Insaf ni mtu kustiri maovu machache ya mtu kwa mengi mazuri ya mtu. Muhammad ibn Sirin akasema ni kumdhulumu ndugu yako iwapo utayataja maovu yake uyafiche mema yake. Lakini wako wapi na kauli kama hizi? Na wakizisoma hawazielewi hawa. Wakizisoma hazielewi. Kuna mwingine shekhe yataja sema, waambia watu tutaki bana madhehebu ya Abu Hanifa ni madhehebu ya irja. Kuna mwingine alitoa hiyo audio nikajaribu kumrekebisha nikiwa Masjidi Musa kwamba Abu Hanifa ni murjia. Hao watu hawana adabu shekhe. Alafu hao wanajiita salafi. Kuna mwingine akatunga kitabu chake, hichi kitabu hata sijui kama Dilele alipata. Hicho hajapata na hakika hajapata. Kwa sababu huyo aliyotunga ni shekhe wake, na huyo shekhe wake yeye mwenyewe ashampiga red card.
Na siku hiyo hiyo tulipoenda kwake kuuliza wasemaje kuhusu Yahya al-Hajuri, akasema Yahya al-Hajuri hizbi, na ni shekhe wake. Kwa hivyo ikiwa ameweza kumpiga red card shekhe wake, mwingine atasalimika kweli? Antunga kitabu kinachoitwa Faadhana muadhinun ayatuha al-iru innakum lasariqun, akataja ndani mashekhe wote mahizbi. Abu Hanifa yuko ndani, Ibn Hajar al-Asqalani yuko ndani, Imam an-Nawawi yuko ndani. Hicho kitabu nilikiona mimi, sikukichukua mwaka wa 2011 nikiwa na manga, sijui kilienda wapi, lakini yeye hajakipata. Kwa hivyo Waislamu hawa wako na shida kubwa sana. Hikdi na uasidi ndio unawaua. Ni lazima tuwe na hekima katika da'wa kwa lile tunalolitaka, ni lazima tuwe na hekima. Kuna watu wawili, kuna mtu mmoja alikuwa akiuza khil siki, na kuna mwingine yuuza asali. Asali ni tamu, lakini ukichanganya na siki utamu wote wa kuisha. Eleweni hivyo, asali ni tamu, lakini siku utachukua siki uichanganye na asali, utamu wote utafanyaje? Utapotea. Lakini huyu anayeuza siki ikawa bidhaa yake yanunuliwa sana, lakini anauza asali hainunuliwi kitu. Na yeye huyo asali huuza kitu kitamu, siki huuza kitu uchungu. Sasa huyo asali akaja kumfuata wasiki, mbona wewe bana wauza umaliza, lakini mwenzako zinketi. Akamwambia, ndugu yangu, mimi nauza siki kwa ulimi wa asali, na wewe wauza asali kwa ulimi wa siki. Watumia ulimi wa siki kuuza asali, nani atanunua asali? Mimi natumia ulimi wa asali kuuza siki, ndio maana watu wanunua. Hikma katika dawa ni kitu muhimu sana, na hao watu wamekosa hikma, wamekosa mwenendo, wamekosa. Watapata vipi hikma ikiwa hawana elimu? Watapata vipi hikma ikiwa hawaelewi? Huyu jamaa akasema kwamba tuachane na madhehebu hayo, tuseme hadithi na sunna. Taraktu fikum shay'ain ma in tamassaktum bihima lan tadillu. Akaweka halaka yake, akafungua Bukhari. Mlango gani umefungua? Basi mlango wa babu fadlu hilaku dhikri, lakini akasema babu fadlu halqu dhakari. Sasa wanaofundishwa ndo hao wenyewe madebe matupu, wataelewaje? Babu fadli halqi dhakari, alafu akasema inna lillahi malaikatun yatufuna fi at-tariq yaltamisuna halqa dhakari. Subhanallah. Sasa kulikuwa na jamaa pale nje, akamwambia Sheikh, madha yaltamisu almalaika inda dhukuri bani Adam? Ewe Sheikh, malaika unatafuta nini katika tupu za wanadamu? Malaika unatafuta nini? Uliwakejeli wasomi, Allah akakufedhehesha na huo huo ulimi. Hiyo ni hilaku dhikri. Hilaku dhikri, halaka za dhikri za kumtaja Allah na kukumbushana, si halqu dhakari. Kwa hivyo lazima tuwe na insaf, tuongee mazuri, tuheshimu watu, tupate baraka. Lakini tukisema tufundishana, la, hapo tutapotea. Islam, idha kana laka hiqdun ma'a ahadin fala budda an yakuna fi fahmika likalamihi saqamun. Idha kana laka hiqdun ma'a ahadin la budda an yakuna fi fahmika likalamihi saqam. Ikiwa una chuki na mtu, ni lazima utamfahamu vibaya, hata kama ataongea zuri. Hata kama ataongea zuri utamfahamu. Mfano wake, wao waliropokwa sana kusema shekhe wafundishi, mashekhe wafundishi, sisi tuwafundisha. Walipotolewa challenge ili tujue anayefundisha nani, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwa sababu wao wana uelewa wa inzi, ikabadilika challenge. Dilele akasema huyu wa challenge Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo Ahlus Sunna wal Jamaa ni Dilele, Ahlus Sunna wal Jamaa ni Dilele. Huyu kijana yeye tulio challenge imamu wa Ghufeli na kutolea challenge, Toa first grade, nitoe third grade. Kitu cha kwanza sema Ahlus-Sunna wal Jamaa tolewa challenge. Wacheni kubadilisha maneno, umetolewa wewe challenge. Jitetee wewe useme Ahlus-Sunna wal Jamaa. Alafu pia akathibitisha mwenyewe kwamba mimi sijaelewa ni challenge ya vita ama challenge ya nini. Akatolewa challenge ya elimu, yeye akaelewa challenge ya kula kuda Yaman. Wewe umeketi kwa babako wala viazi karai, utakuwa sawa sawa aliyekula mikate kukauka, utakuwa sawa sawa aliyekula kuda. Sasa watu washindana na chakula, washindana na elimu. Na mtu akila viazi karai ndio apate elimu. Imamu Laythi ni miongoni mwa matabi'in na ni msomi wa Kimisri, lakini ukisoma sera yake ilikuwa ni katika familia tajiri na ni Imamu Laythi. Lakini msiba mkubwa ni uende Yemen ule mikate kukauka, alafu kija uko na fikra za inzi. Hiyo ndo msiba mkubwa. Uende Yemen ule mikate kukauka, uketi Sahara kwa jua kali, alafu kija fikra zako ni za kiinzi inzi. Watu leo challenge ya elimu, watu wa challenge asema mimi sijui, sikuelewa. Alafu ambua third class asema mimi nilijua sisi alhamdulillah tuko na mazuka, yeye kumbe yuko na mazuka. Nani anakuambia third class ni zuka? Wewe ukisema hii ni third class inamaanisha hii ni zuka. Subhanallah, third class ni zuka. Nani anakuambia third class ni zuka? Au ukiambiwa kitu hichi ni third class inamaanisha ni fake? La, haimaanishi ni fake. Lakini kwa sababu ya uelewa mwovu yakaelewa third class ni zuka. Haya, huyo zuka uliotolewa challenge na yeye, wewe umeshindwa kumtoa huyo ambao kwamba wako ni msomi. Ni nani ameshindwa? Wewe umetolewa challenge na zuka na wewe ukabakia tosomesha na umeshindwa. Si ndio ujinga huu? Hikdi na chuki. Pili, hawa jamaa ufahamu ni mbaya. Sheikh mara nyingi anatuhimiza kuheshimu watu, na ametangulia Abdussalam ibn Abdul Aziz, nadhani jina hilo nimesahau, akasema maneno mazuri, akasema ili umheshimu kila mmoja ni yule aliyekuzidi umri useme amenitangulia kwa kheri, utamheshimu. Na yule aliyekuwa mdogo wako useme nimemtangulia kwa madhambi, utamheshimu. Tusichukulie watu kama watumwa na sisi tukajichukulia kama malaika. Tuketi tuheshimu kila mmoja. Na usalafi, laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarhamu saghirana. Usalafi almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, huyo ndio usalafi. La yahqiruhu, la yadhlimuhu, la yakhdhuluhu. Huyo ndio usalafi. Lakini huu usalafi wao umetoa wapi? Kumfanyia mtu dharau, kumfanyia mtu tanabuz, kumfanyia mtu majina ya kikejeli, kumtolea. Wapi wametoa? Watoke watuambie. Sasa Sheikh akisema, mfano akiongelea Said Qutb, akamwongelea yoyote, akisema huyu ni msomi aheshimiwe, je, hiyo maanisha kwamba yale makosa aliyokuwa nao ni sahihi, asikosolewe? Muheshimu msomi inamaanisha kwamba makosa ya msomi si makosa tena, kwa sababu mambo muheshimu. Na ikiwa Sheikh atatoa kitu kwa huyu Said Qutb aliyofaidika nacho, inamaanisha ameungana na yeye kwa maovu pia. Ndo mimi nikakariri na kusema kwamba kumuheshimu mtu sio dalili ya kuonesha wewe umemuunga mtu. Waweza muheshimu lakini ikawa umempinga. Ndo kaona Ibn al-Qayyim akampinga Ibn Taymiyyah kwa baadhi ya masail, na yeye ni mwanafunzi anamheshimu Ibn Taymiyyah mara kubwa, na akasema al-haqqu ahabbu ilayya min shaykhi, haki naipenda zaidi kushinda shekhe wangu. Akampinga na heshima ikabakia pale pale. Lakini hao watu wao hawataki mtu ambaye kwamba amekosewa, hakuna amekosea, hakuna kuheshimiwa. Aina tadhabuni, mwenda wapi? Ametumia maneno ya Ibn Taymiyyah akasema huyu ambao kwamba tumesema hata akili hana. Anatumia maneno ya Ibn Taymiyyah akasema man a'rada an manhaji salafiyya al-ilahiyya ash-shar'iyya fala budda An yatanaqada, yoyote atakayepinga manhaj ya kisalafi alilahia asharia lazima ajigonge gonge, asieleweke. Yeye wa kwanza kujigonga,
Kama alivyosema Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, man a'rada an tariqati salafiyya al-ilahiyya ash-shar'iyya fala budda an yatanaqada. Mtu yoyote ambaye atakayekwenda kinyume na da'atu salafiyya al-ilahiyya ash-shar'iyya ni lazima atayumba, atajigonga gonga.
Yeye wa kwanza kujigonga, kwa kuwa kwanza kwa uslubu aliotumia si uslubu wa kisalafi. Pili, kwa tanabuz al-alqab si tabia masalafi. Yeye ametoa wapi hiyo tanakadha kwanza? Pili, yeye alitaja arkanul hizbia. Nitamaliza na haya maneno ni mengi ya kumwokota huyu. Unajua siku zote mtu jahili akiongea yuropokwa mengi, sasa ukisema utamwokota yote tuweza enda mpaka alfajiri. Maneno ni mengi. Asema Imam al-Muqbil rahimahullah ta'ala, huyu ni sheikh wa Sheikh wa Yahya al-Hajuri, Allah muhifadhi na amrehemu. Asema kwamba arkanul hizbiyya thalatha, ruknu za kihizbi ni ngapi? Huyu Imam Muqbil ameongeleza arkanul hizbiyya thalatha. Leo zatajwa hizo kunasibishwa kwa Sheikh Bakarani. Ruknu ya kwanza ni al-kadhib wal-khiyana wat-tadlis. Akataja al-kadhib.
Na kama alivyosema Sheikh Muqbil rahimahullah, arkanul hizbiyya thalatha, al-kadhib wal-khiyana wat-tadlis. Mahizbi nguzo zao ni tatu. Ukitaka kumjua hizbi ana nguzo tatu. Ya kwanza al-kadhib, kadhabuna dajjalun, waongo, waongo wakubwa.
Katika audio moja hii aliyotoa huyu nimepata mambo ya urongo zaidi ya 10. Mambo ya urongo zaidi ya 10. Jambo la kwanza la urongo, asema Sheikh Ali Bahero Allah muhifadhi, amesema kwamba ukasoma Madina miaka yote kama haujakuja Bakarani basi wewe haujapata elimu.
Baada akazungumza maneno maovu ya kusema kuwa utaenda kusoma Madina miaka yote usipate chochote, hakuna elimu kwa Madina mpaka uje hapa kwetu Bakarani.
Sheikh, wacha Sheikh yuko na elimu. Hata mtu yoyote hapa amu, wewe unisikie mimi nasema nenda kasome Madina miaka yote, lakini kama hujakuja Bakarani haupati elimu. Wewe kwamba una elimu kweli utaamini maneno kama haya? Msikiti wa Mtume kuna wasomi wengi, lakini subhanallah tusikitika na waliokuwa karibu na hao wasomi, lakini waliporudi bado madebe matupu vile vile. Wallahi elimu, dhalika fadlullah yuti man yasha. Hata uende wapi, waweza kuwa uko chini ya wakulima na haujui kulima, waweza kuwa uko chini ya wasomi na wewe ndo mjinga kabisa. Ndo hao walioenda Saudia waliporudi wakaofahamu wao ni hao. Sasa sema kwamba ruknu za kihizmi ni urongo. Yeye mrongo wa kwanza. Nimetaja urongo wa kwanza ni hiyo. Urongo wa pili, na nilisema na mpaka leo hajawahi nijibu. Kwa vile nilisema hili nalirudia tena, ajibu. Na uzuri alhamdulillah audio ziko, nashukuru Mungu kwa hilo. Audio ziko, akataa aone. Alisema mwenyewe, sikieni, na nilitoa hapo kwa khutba nikataja. Asema shekhe yuasema kwa membar kwamba Masjid Aisha wanafundishana liwat, hawafundishani elimu.
Tukaambiwa Masjidi Aisha kule tufundisha watu kuliwati watoto. Zungumza juu ya mimbar.
Kweli hawa ni masalafi hawa? Haya maneno ni ya ukweli. Shekhe yuasema juu ya membar ya Bakarani kwamba wao wafundishana liwat, hawafundishani elimu. Yeye mwenyewe amesema kwa mdomo, mpaka leo audio ninayo. Nikamwambia thibitisha, hajathibitisha. Kama wao si mahizbi, ni kina nani mahizbi? Amesema rukuni ya kwanza ya hizbia ni nini? Athibitishe basi. Jambo lingine, Sema maneno nimependelea nibainishe kwa sababu tutakaajibu kama ni mkweli. Yeye ni hizbi muongo. Jambo la tatu, yeye amesema kwamba Sheikh Wadai ameniandikia tazkia. Hajaniandikia tazkia mimi.
Anasema na kudanganya watu na kuzunguka kila sehemu, eti Ali Mwinyi, kusudiwa ni mimi, aliniandikia tazkia nikaenda Jamia Islamia. Sasa namuuliza, mimi nilisoma Fathul Azim. Fathul Azim hili ni mutawasit, na kawaida Kenya ukienda na mutawasit haitambuliki. Wenzetu Tanzania na sehemu nyingine ndio wanakubaliwa wao. Kenya labda uende na shahada ya thanawi au shahada ya skuli, utaingizwa labda shu'ba, ukionekana uko sawa utaingizwa kulia. Mimi nilipomaliza nilikuja Madrasa Munawwar karibu hapa, nikasoma, nikaandikiwa tazkia na Sheikh Abu Hashim hafidhahullah na Sheikh Eid Ramadhan hafidhahullah, wakaniandikia tazkia ambazo niko nazo mimi. Huyu bwana asema ameniandikia tazkia wapi? Wapi?
Tazkia, lakini uzuri walillahi alhamdu kidogo asema kwamba amesoma wapi Fathul Adhim. Wakati huo amesoma wapi? Bimaana amekubali kwamba amefundishwa na nani? Na Sheikh. Basi kubali kwamba amefundishwa na Sheikh, lakini bado hana adabu. Ni kweli si wote unaofanyia ihsani watakulipa kwa uzuri. Kuna wengine utafanyia ihsani lakini utajuta, afadhali ungemfanyia ihsani ile mpunda kuliko wafanyie ihsani hiyo binadamu, watakupatia maudhi tu. Hajaniandikia mimi tazkia, muongo, ana uasili, hajaniandikia. Subhana malikil quddus. Nikaketi na shekhe huyu asema hivi na hivi, ni kweli, si kwa kuwa namkadhibisha shekhe, nataka liyatmainna qalbi zaidi. Shekhe akasema wallahi Mungu ni shahidi, yeye alitoka litokako, alikuja Markaz Fathul Adhim, nikamwandikia mimi tazkia, na kama mimi ni muongo Allah atatuhukumu yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Maneno kama haya sasa tutasema yeye ni mkweli? Si wao ndio warongo zaidi. Isitoshe, mwisho kabisa wao yeye wadai usema shekhe hawezi fundisha, kisha usema njoo tukufundishe, wewe hujui hata kuongea. Iko wewe huwezi nifundisha mimi, utaweza kumfundisha shekhe? Mimi huwezi nifundisha. Na mimi nasema kumtolea challenge, aseme kokote twende tufundishane, achague kitabu mimi na yeye tufundishane, mimi na yeye. Mimi elimu yangu ni chache, lakini nikisema mimi na yeye, subhana malikil qudus, wacha tunyamaze tu. Shekhe afundishi, bali akasema kwamba shekhe hata usulu thalatha hawezi fundisha. Usulu thalatha hawezi fundisha. Shekhe ashatangulia kufundisha vitabu vingi sana sana. Usulu thalatha ameshafundisha, sharhi ya Fauzani, Alwajiz, amefundisha vitabu vingi. Lakini kwa sababu wewe elewa, tutake endelee na maneno kama haya, yeye na dilele wake na mashehe wake, tutake waendelee maneno kama haya. Wasikie, kama wataka kujua shekhe wafundisha ama wafundishe, waje hapa halaka, watajua shekhe wafundisha ama afundishe. Shekhe amefundisha vitabu vifuatavyo, labda vingine hata majina waanza kusikia leo. Alwajiz fi sharhi qawaid alfiqhiyya fi usul alfiqh, الفقه في الدين، التشريع الإسلامي، مناع القطاني، الدروس المهمة، الوصول من علم الوصول، الوجيز في إيضاح قواعد الكلية، جامع المسائل ابن تيمية، إرشاد الفحول إلى تحقيق الحق في علم الوصول، في منزل الوحي، أصول الفقه، محمد الحضرمي، محمد أبو زهرة، أحكام الجنائز الباني، المنظومة ابن القيم، المنظومة البيقونية في مصطلح الحديث. Na pia amefundisha pia kitabu cha Sharh Sunna ambao kwamba hiyo ndio kitabu cha masalafi. Amefundisha Aqidatul Wasitiyya. Lakini sasa mushkila hawa ni kuwa wataka kutufanya sisi ni mikia yao, watupeleke wanavyotaka, na sisi hatutanyamaza, tutaendelea kusema. Mtu kama huyu haya tumeongelea kumbainishia, lakini wa hal yanfa'u al-indharu Walbayanu man dhaa aqluhu wama ma'ahu illa suratu al-lahmi wad-dami in mata mata bila faqdin wala asafi au asha asha bila khulqin wala khalqi. Indhar siku zote imsaidii mtu ikiwa hana akili, yuko tu na nyama na mifupa basi na damu. Mtu kama huyu akifa hatuoni kwamba tumekosa kitu. Allah muongoze ikiwa ni mwenye kustahiki uongofu, wala hatuzuniki. Akiishi ataishi bila ya usubiano na kiumbe yoyote, na wala hatakuwa na tabia njema. Yeye wasema ana bahati sana shekhe huyo, mzee Sheikh Bahero yuko Kenya, ingekuwa yuko Saudia ingekuwa shafanyiwa raddi.
Wallahi lao huyu tungekuwa naye mamlaka, angekuwa yuko mamlaka ingekuwa shafanywa radi kitambo.
Masikia, ingekuwa yuko Saudia ingekuwa shafanyiwa. Bimaana haya wanaoongea wao si raddi, ni ufedhuli na ubaradhuli. Lakini angekuwa Saudia angefanyiwa. Alafu kibaya zaidi asema angekuwa Saudia angefungwa. Angekuwa Saudia angefanyaje? Ana bahati huko Kenya. Mashehe wa kihizbi Saudia wana mchezo, tia ndani. La haula la quwata illa billah. Lakini Waislamu nawaambia kwamba huyu kuokotwa ni mambo mingi ya kuokotwa kwake. Tunamwambia kwamba hadhihi hiya alkutub allati allamana shaykhuna wala yazalu yuallimuna wala nadhama wanartawi bighazarati ilmihi. Hizi ni vitabu Sheikh ametufundisha na bado anaendelea kutufundisha, na kamwe hatutakuja kupoteza wakati kwenu, bali tunawaomba nyinyi muje mupige magoti tuwafundishe, mufundishwe na mashehe wetu. Na bado tuko na kiu na wingi wa elimu wa mashehe wetu, na yoyote ambao kama ni Sheikh Ahlus Sunna wal Jamaa na Sheikh Bahero, tuko na elimu, tuko na kiu na elimu yake, na bado twachota katika kisima chake cha elimu na tunufaika zaidi. Nitakomea hapa, lakini nawaombeni, wao wenyewe walijua audio hii iliyotolewa ni audio isiyofaa. Yoyote itakayemfikia yoona kichefu na yoifuta, ndio maana haikuenezwa. Sijui kwa hawakueneza kabisa, hadi imeenea kwa watu wachache, kwa kuwa shiona hii ni shida na matatizo. Lakini iwapo mtaipata, sikizeni kwa uzuri, alafu mtajua ninayoyasema mimi ni ukweli ama si ukweli. Fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min ar-rahman wa ma akhta'tu faminni min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.